Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allahu jalla jalaluhu:
Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Wanabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa, kila nafsi itaondoka duniani, kila nafsi itakatikiwa na ladha na utamu wa maisha huu ambao anauona hivi sasa. Utakwisha, na ataanza maisha ya upweke, ataanza maisha ya ugeni, ya kuishi peke yake kaburini, haoni mke wala haoni watoto.
La yashabuhu illa al-amal salih,
hakuna kitakachosuhubiana na yeye isipokuwa ni matendo aliyoyafanya.
yake mema
Hayo
ndio
kutenda matendo mema kabla haijafika siku ambayo atakuja kuomba mwanadamu apewe dakika moja akatoe sadaka mali yake yote, akafanya matendo mema. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah subhanahu wa ta'ala haicheleweshi nafsi yoyote, ukifika muda wake pale pale utaondoka. Allahu khabirun bima ta'malun, na Allah ni mwenye habari kwa yale mnayoyatenda yote. Tumefika katika mambo ambayo wanatakiwa wayafanye wale ambao wamehudhuria ndugu yao ametoka roho. Kiujumla, katika sheria imekatazwa masala ya kuomboleza, watu kulia na kuinua sauti kwenye kilio, kisha kufuatilizia na maneno yenye kuashiria kwamba wao hawakuridhia na kukubali maamuzi yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini imekuwa hivi? Mbona mapema tulikuwa tunategemea, tushapanga, mbona mapema imekuwa hivi? Haya ndio yanaitwa maombolezo, na kila mmoja na anavyoona aseme nini wakati ule pale. Almuhim ni maneno kulia, kuinua sauti kwenye kilio na kuleta maneno yenye kuashiria kwamba mtu hakuridhia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekifanya pale katika maamuzi yake. Lakini haimaanishi kwamba mtu hasilie, na tukimwona mtu analia tuanze kumlaumu, tumwambie unalia nini we? Kwani hujui kama Mwenyezi Mungu ndo aloamua ili jambo? Allah si ndo alokupa huyu mtoto? Yeye si ndo kamchukua? Haunalia nini we? Haimaanishi hivyo. Kwa nini? Imekuja hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qal, Anas anasema dakhalna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala Abi Saifin, tuliingia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye nyumba ya bwana mmoja anaitwa Abu Saif, ambaye huyo Abu Saif wakana dhi'ran li Ibrahim alayhi salam, na yeye alikuwa ni dhi'r. Dhi'r ni nani? Dhi'r ni mume wa mwanamke anayekunyonyeshea mtoto wako. Kwa mfano, wewe umezaa mtoto, hutaki kunyonyesha, au mama yake ana shida katika kunyonyesha, Sasa kuna wanawake kazi yao ni kunyonyesha, unyonyesha. Unamchukua ule mtoto unampeleka pale, bana, ninyonyeshee huyu shilingi ngapi? Shilingi 200. Haya, huyu hapa nyonyeshee kwa shilingi 200 kila mwezi. Mfano, yule mwanamke anayemnyonyesha ana hukumu zake katika Uislamu kwa huyu mtoto. Ni haramu kumuoa, hawezi kumuoa tena. Ummahatukum allati arda'nakum, kama Allah alivyosema, mama zenu waliokunyonyesheni. Kadhalika kama kuna mwanamke amenyonyeshwa na mama yule, yani amenyonya naye pamoja, huyu mtoto wako mwanamme amenyonya na yule mwanamke pamoja kwa yule mama, anaitwa kuwa ni ukhtu radhaa, dada wa kunyonya, hamuoi tena. Pana hukumu nyingi hapo, sio makusudio katika mazungumzo, nakusudia kufahamisha adhiir. Sasa huyu mwanamke anayemnyonyesha mtoto wako ana mume wake, yule mume ndo anaitwa adhiir. Ndio Anas anasema siku moja tuliingia katika nyumba ya huyo bwana, na huyo bwana huyo alikuwa ni mume wa mwanamke anayemnyonyesha mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Mtume alikuwa na mtoto wake anaitwa Ibrahim, mtoto mchanga, akampeleka kwa yule mwanamke, akaenda akawa ananyonya. Sasa iko siku Mtume alifunga safari kwenda kwenye hiyo nyumba ambayo mtoto wake ananyonyeshwa humo. Basi anasema fa akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ibrahim faqallabahu wa shammah. Alipofika kule Rasulullah akamchukua yule mtoto wake Ibrahim, akawa anamgeuza huku na huku, akambusu mtoto wake. Alikuwa ni mdogo sana sana, ndo kwanza mchanga, amezaliwa siku mbili tatu, lakini aliumwaumwa. Anasema thumma dakhalna alayhi ba'da dhalik wa Ibrahim yajudu binafsihi. Kisha tukatoka pale. Tulipotoka baada ya muda tukaingia tena kwenye nyumba ile, hali ya kuwa Ibrahim anahangaika na nafsi yake, yani anatoka roho, anatapatapa na roho, anatoka roho. Faja'alat aina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tadhrifani, basi yakawa macho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tadhrifani, yanamwaga machozi. Akiingia Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuona yule mtoto anavomalizika, manake anatoka roho, kitoto kidogo maskini, kitoto kichanga kinapata tabu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anatoka machozi. Faqala lahu Abdurrahman ibn Auf, basi pale katika masahaba zake alikuwepo sahaba anaitwa Abdurrahman ibn Auf, alikuwepo, akamwambia wa anta ya Rasulallah, na hata wewe vile vile kumbe unalia ya Rasulallah. Tulijua kwamba wewe hulii kwa sababu wewe ndo mtume, unajua sasa kwamba hii ni qadari ya Allah, amekadiria huyu afe, na wewe mtume ndo watufundisha sisi tuwe na subra. Na wewe pia unalia vile vile, yani kama mbona kama haielekei hivi. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ibn Auf, ewe Abdurrahman ibn Auf, ya ibn Auf, innaha arrahma, hakika hii inaitwa arrahma, huruma. Mimi ni baba na huyu ni mtoto, na kwa vyovyote vile hiki ni kitoto kidogo, na Allah ameumba huruma katika mioyo. Sasa imenijia ule ubaba kwa mtoto. Innaha arrahma, hii ni rahma. Thumma atba'aha bi ukhra, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafuatilizia maneno hayo kwa kusema maneno haya, innal aina tadba', hakika jicho kazi yake ni kumwaga machozi. Wal qalba yahzan, na moyo kazi yake ni kuhuzunika. Wala naqulu illa ma nurdhi rabbana, lakini hatutosema lolote isipokuwa lile linalomridhisha Mola wetu. Jicho saa nyingine unashindwa kulicontrol kumwaga machozi, litamwaga tu. Wakati mwingine mtu unacheka tu, wala si kulia wala si huzuni, unacheka tu, lakini kicheko kimekuwa kikubwa, jicho linatoka machozi. Na wakati mwingine ni kwenye si kucheka, ni kwenye msisimko fulani wa furaha hivi unaupata. Unaweza ukaona wewe tunaswali hapa, mtu hata haelewi kile kinachosomwa, haelewi sasa, lakini yule msomaji the way anaisoma ile Qur'ani ikampa msisimko kwenye nafsi yake hivi, imenipata kweli kweli mpaka kwenye moyo. Basi tukaanza kusikia kilio bwana. Pengine kaslim jana au mwezi mmoja toka slim, hajui chochote kwenye kuisu, hajui chochote. Tukasikia kilio msikiti mzima, mtu kama hanika. Tukimaliza kuswali tunamwangalia nani anolia huyu. Sasa unalia nini? Qur'an ufahamu wewe. Wakati mwingine kile kilio kinakuja si kwamba mtu anafahamu ile maana imemliza. Ni kwa sababu ya imegusa hisia zake kwenye moyo fulani hivi, imemsisimua. Hivyo tu macho yanamwaga machozi na moyo unahuzunika, unasononeka. Lakini Uislamu umetufunza la naqulu illa ma nurdhi rabbana, hatutosema lolote isipokuwa lile ambalo tutamridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna bifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun. Mtume sallallahu alayhi akasema huku anamtazama mtoto wake, wa inna, na kwa hakika sisi, bifiraqika, kukukosa wewe, kutengana na wewe, ya Ibrahim, ewe mtoto wangu Ibrahim, la mahzunun, wallahi tunahuzunika sana, moyo unahuzunika. Kwa Mtume sallam akawafahamisha masahaba wake kuhuzunika haikatazwi. Muhimu huzuni yako isije ikakuzalishia maneno yasiyotakiwa au vitendo visivyotakiwa. Na miongoni mwa vitendo tutakuja kuona baadaye, watu hupiga makofi wakati mwingine, au hujipiga na kiambaza, hujigaragaza chini, huchana nguo, yategemea na jamii ya watu ilivyo pale, wamelelewa vipi. Mwingine huchana chana nguo, nini? Kafiliwa. Mtoto wake mwenyewe ndo kwanza anaanza standard 1, standard, ashamtegemea, ashampangia mipango tele, au ndo kwanza amemaliza chuo, asha apply ajira, anasubiri majibu ya kuambiwa umekubaliwa, na ana certificate nzuri, washapanga wenye mshahara tutaugawanya hivi na vile, kijana akafa. Basi hapo hayo mambo, mtu analia, anakaribia kwenda kutembea kutoka hapa mpaka Nairobi kwa miguu, kisha arudi. Yeye analia tu Nairobi nzima kisha anarudi. Mbona unalia hivyo wewe? Alikuwa shampangia kijana yenyewe ndo huyo huyo, huyu Mungu mbona hivi, anatuona sisi tu. Huzuni ikimfikisha mtu huko ndo huwa matatizo. Lakini kukaa kuhuzunika kwa siku tatu, na hiyo huzuni yenyewe imewekewa sheria isizidi zaidi ya siku tatu. Usikae wewe baada ya siku ya tatu ya kufiliwa bado wewe upo upo tu na mahuzuni huzuni, hufanyi kitu na nini, la, haitakiwi wala haiendelezwi huzuni. Labda sijui ikifika mwaka, sijui ikifika siku 40, sijui ikifika nini, mnakutana tena pale, nasema leo tunaomboleza msiba fulani, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Hapana, zikishakukwisha siku tatu, watu washamaliza matanga, kila mmoja atawanyike ende akafanye pirika zake, msiba umekwisha. Ukikumbuka baadaye kidogo, utakaa kidogo, utahuzunika, lakini sio tena umekaa hivi tu wiki nzima wewe ufanye kitu. Hapana, hayo hivyo kwa Muislamu, hususan mwanamme. Muislamu mwanamme ndo kabisa hawi hivyo. Wanaktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.